Hello guys, mambo vipi jamani? Natumaini wote mko wazima. Na mimi kama mnavyoniona niko poa kabisa. Nimekuja tena, tunaendelea pale tulipoishia kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha mapenzi na mahusiano. Na leo jamani, nina siri ninataka kuwapa. Na siri zenyewe sasa ni kwamba kwa nini wanawake wazuri hawaolewi? Kuna shida gani hapa katikati? Wanawake wazuri, unakuta dada yuko vizuri, yani ukimwangalia unasema, ha? Mbona kama hana kasoro huyu? Yani yuko vizuri, lakini kwa nini hakuna ndoa? Kwa nini kaka mzuri anaenda kuoa mwanamke ambaye mpaka watu wakimuona wanashangaa, he? Huyu kaka kaoa huyu mwanamke jamani? Wanajiuliza, lakini kwa nini wazuri hawaolewi? Leo hizo siri nakupa hapa. Sasa kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe. Usipitwe na vitu vitamu na mambo moto moto kama haya. Unapitwaje sasa? Twende pamoja. Siri ya kwanza, kwa nini wanawake wengi wazuri hawaolewi? Wanaringia uzuri wao. Wanawake wengi wazuri au baadhi ya wanawake wengi wazuri wanaringia uzuri wao. Kwa mfano, anakuja mwanaume anataka kumuoa, lakini yeye akijiangalia ni mzuri, anaona kwamba huyu mwanaume hanideserve mimi. Wengine mpaka wanathubutu kusema wewe sio type yangu. Umeona? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anajiona yani mimi hivi nilivyokuwa mzuri, yani na deserve mwanaume mwenye magari, mwanaume mwenye pesa nyingi, mwanaume mwenye kila kitu. Wakati anashindwa kujua magari, nyumba na vitu ambavyo mwanaume anavyo, unavijua vimetoka wapi? Hauvijui hivyo vitu vimetoka wapi. Lakini yeye akili yake inamuongoza ya kwamba ana deserve pesa, magari. Actually sio kitu kibaya kuona kwamba una deserve, lakini una deserveje kitu ambacho hujui kimetokea wapi? Kitu ambacho hujui kimetafutwa wapi? Hujui, ila wewe unakitaka, unataka maisha mazuri. Mwanaume anakuja au kijana anakuja anakutongoza, unamkataa. Kesho na kesho kutwa hujui kwamba siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo thamani yako inashuka, kwa sababu kila siku wanazaliwa watoto wengine wapya, wanazaliwa wanawake wengine. Kwa hiyo wewe unajiona mzuri, wanakuja wanaume unawakataa, muda unavyozidi kwenda thamani inashuka, mwisho wa siku unakosa hata wa kukuoa. Siri ya pili, wanawake wengi wazuri hawana akili ya maisha. Hawa wanawake wengi wazuri wenyewe wanachokuwa wanafikiria, anafikiria simu ya gharama ya macho matatu, anafikiria abadilishe wigi, anafikiria imetoka nguo mpya na yeye avae, anafikiria aende sehemu aonekane na nini, kwa sababu mzuri, ana shepu, ana sura na nini. Kwa hivyo ndo vitu anafikiria. Na mwingine utakuta anamiliki simu ya macho matatu, lakini nenda hata kwenye chumba anachokaa ni ajabu, lakini nje anamiliki simu ya macho matatu. Sasa unajiuliza, hii simu huyu mtu angeiuza, hiyo pesa angepata, si angeanzisha biashara? Si angesonga mbele apige hatua? Akili ya maisha kichwani hakuna. Na wanaume jamani, wanataka mwanamke ambaye ana mchango kwenye maisha yake. Mwanaume yoyote yule anataka mwanamke mwenye mchango kwenye maisha yake, mwanamke ambaye anaweza kakaa naye akamshauri kuhusu maisha, anaweza kakaa naye akamwambia hebu tufanye hivi tuingize pesa, hebu tufanye hiki tuingize pesa. Sio mwanaume yeye awe anatoa tu, anakupa tu, anakupa tu, hauna akili hata ya kumpa wazo basi la kufanya muingize pesa. Wewe unajua kutumia tu. Utaolewa saa ngapi? Nani anataka hizo habari? Lazima kichwani pawe sawa sawa. Siri namba 3. Kwa nini wanawake wazuri wengi hawaolewi?
Hawana heshima wala adabu kwa wapenzi wao au watu wao ambao wako nao kwenye mahusiano. Huyu mtu ama hawa watu, kwa sababu ya uzuri wake, vile anavyojiona, yani hawezi kuwa mnyenyekevu ndani ya nyumba ama kwenye mahusiano, kwa sababu yeye ni mzuri, anaona bwana hata akiniacha kesho mimi nitapata tu mtu, tena nitapata mtu mwenye pesa kuliko yeye, nitapata mtu sijui atanitreat vizuri kweli, yani nitapata mtu ataninunulia gari mimi. Kwa hiyo anakuwa hana adabu, anaweza akamjibu vibaya huyo mwanaume, anaweza yani anafanya lolote, hana adabu kabisa, kwa sababu tu ya vile alivyo. Anaona mimi hata akiniacha kesho sina shida, kwanza nikitokaga huko nje watu kibao wananitaka, nikitembea hapa na pale nimeshaitwa mara 100. Kwa hiyo anajiona yani yeye kama keki yani. Kwa hiyo adabu inakuwa haipo. Na ndo maana unakuta wakati mwingine mkaka mzuri anaenda kumuoa mdada huko na kuambia mpaka watu wanashangaa, huyu kaka kamuoa huyu mdada jamani, mdada wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ana adabu, ana heshima, anajua thamani ya mwanaume, anajua kumtreat mwanaume, anajua kuishi na mwanaume. Huyo mtu mwanaume sasa ataachaje kuoa huyo mtu apate amani ya roho yake, kuliko kukaa na mtu ndani ya nyumba, mtu ambaye anamdharau, hana adabu, yeye anajikuta yeye ndo yeye na nini na vile na vile, vurugu zote za nini? Na mwanaume hataki karaha jamani. Karaha karaha hivi hataki, anataka awe na amani. Kwa anaona acha nichukue huyu huyu wa kawaida, lakini ananiheshimu, lakini anajua thamani ya mwanaume, anajua. Sio huyu ambaye kidogo tu yeye kwanza hana hata mpango, yani wewe kama unaniacha niache, sijui uniache usiniache, yeye hana habari kwa sababu tu yeye ni mzuri. Siri namba 4. Kwa nini wanawake wengi wazuri hawaolewi? Wanapenda sana mteremko, kitonga. Yaani wenyewe wanataka hapa tu waende tu. Hawataki kuteseka. Hataki leo atoke hapa aende achukue zake mitumba aingie mtaani auze. Hataki afungue biashara aende huko angaike sijui wateja sijui wapi kule na kule. Hataki. Yeye anataka akute gari zuri, apande, apigwe na IC muda wote, Atoke hapo aende bichi sijui, aende sehemu nzuri nzuri za kula, ale pizza, aende sehemu mbalimbali yani. Yeye anataka mteremko tu. Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtu unayetaka mteremko, unayetaka maisha mazuri na huna. Ujui vitu vimetoka wapi, ujui, yani wewe ujui, ila wewe unataka uteremke tu. Ambaye ateseke nani atengeneze hivyo vitu? Jamani, ngojeni niwaambie kitu. Hakuna vitu vya bure. Na ukiona vya bure vitakutesa. Vitakutesa. Wanawake wengi na mabinti wengi wanaopenda slope wameshaingia kwenye mahusiano, wameenda kwenye watu wenye pesa, wameona sasa hapa ndo nimepata kwa sababu napenda slope. Leo wanalia. Watu wamepigwa matukio. Kwanza mtu anafika hata kwenye hiyo nyumba yenyewe anakuta vitu vya ajabu. Mali zenyewe kumbe mali zenyewe za mchongo. Wewe umeenda umefuata mali, hujui ile mali imetoka wapi, hujui chanzo chake. Mwisho wa siku ndo hivyo, ni matatizo matupu. Acheni kupenda mteremko. Hujui vitu vimeanzia wapi. Nani ateseke wewe uje kula raha? Kwa nini na usitafute wako wa kwanza naye moja? Ndo maana hawa watu hawaolewi. Siri namba 5. Kwa nini wanawake wengi wazuri hawaolewi? Zaidi ya mapenzi hawana kitu kipya. Wengi hawaolewi kwa sababu hawana kitu kipya cha kuadi kwenye mapenzi. Yaani ukitoa mapenzi, ukimweka yeye hapo, hana kitu kingine.
Jamani, mapenzi leo mapenzi yatafanyika, kesho yatafanyika, kesho kutwa yatafanyika, mtondogo yatafanyika, yanachosha. Una nini ukitoa mapenzi tukikuweka wewe? Una nini kichwani? Una nini cha kuadi kwenye hayo mapenzi? Una nini cha nyongeza kwenye hayo mapenzi? Mapenzi yapo sawa, je, una nini? Sasa ndo inakuja ile kauli, kosea kujenga utabomoa, lakini sio kosea kuoa. Na ndo maana wanaume wengi wakifika hapo, sawa huyu ni mzuri, sawa ana shepu, lakini akija kuangalia hapa, anarudi nyuma. Anaenda kuoa mwanamke wa kawaida mpaka watu wana amemwoa huyu. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anaona ana kitu kichwani, yuko vizuri, ana kitu cha kuadi kwenye hayo mahusiano nje ya mapenzi. Ana kitu cha ziada. We huna kitu cha ziada. Anakuoa eti kwa sababu ya mapenzi tu. Ehe, alafu kwa sababu ndani ya ndoa kuna mapenzi, kuna kujenga future, kuna mambo mengi ya kufanyika. Ndio maana sometime unaweza ukakuta kijana ana kazi nzuri, ama mbaba ana kazi yake nzuri tu, analipwa mshahara mzuri, ama ni mfanyabiashara, ama anajishughulisha na kitu chochote kile, yuko vizuri, anapata mshahara vizuri, lakini hana maendeleo yoyote. Kwa nini hana maendeleo? Kwa sababu alikosea kuoa. Mwanamke akipata pesa, mwanamke hana cha kuadd kwenye haya mahusiano, kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mapenzi hana cha kuadi. Ikipatikana pesa, yeye anawaza aende akaspendi, anawaza akafanyie hiki, akafanyie kile, hawazi future kwamba mume wangu we, hebu tukae tufungue biashara fulani ituingizie pesa, hebu tufanye kitu fulani. Anatengeneza, ana ideas, Anatengeneza mifereji ya kuleta pesa nyumbani. Sasa wewe ukiwa hauna kitu cha kuofa kwenye hayo mahusiano zaidi ya mapenzi, nani atakuoa? Alafu wanaume ni wako very sensitive ikifika kwenye swala zima la ndoa. Mwanaume anaweza akadeti na mwanamke mzuri hata miaka 7, hata 5, na akaamini kabisa ataolewa naye, yani mwanamke huyu akaamini huyu atanioa. Lakini ikifika kwenye pointi ya kuoa, hamuoi, anaenda kuoa kwingine. Kwa nini? Ameshampima, kashaona huyu hapana, hana kitu cha kuadi kwenye ndoa hiyo ambayo naenda kumuoa. Ana hadi nini? Hakuna. Huyo anaondoka zake. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Sasa mi tu nikukumbushe na niendelee kukukumbusha, kama hauja subscribe, jamani, subscribe, subscribe. Vitu ni vya moto, yani yanayokuja sasa ni ya moto zaidi.